Kamilu lana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Mimi ilikuwa sikustahiki nisimame tena baada ya mazuri na mengi tuliosikia kwa ndugu yetu Al-Ustadh Abdul Qadir hafidhahullah. Ilikuwa majali ni ya mashekhe wakubwa ambayo ndio tunawategemea, lakini wameniamrisha na mimi niweze kutabaruk na hayo yaliyoelezwa. Alhamdulillah, sehemu nyingi na sisi tumeweza kueleza ala qadri al-imkan, na leo napenda nizungumze Kiswahili kama alivyoniamrisha mjomba wangu Al-Ustadh Abdullahi Barisa, na lengo ya kuzungumza Kiswahili kwa wengi hawafahamu, labda waliohudhuria, na vile vile tuna talabatul ilmi wengine ambao kwamba pia si kabila yetu. Na vile vile leo nataka nizungumze adab katika ilmu, kwa sababu wengi tulioko hapa ni talabatul ilmi, na naomba kila ambao kwamba kulluna talaba tuache kulala, kwa sababu haya yatuhusu sisi zaidi. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, siku moja walikuwa katika hadhara, akaenda akachukua mnyama wa Sayyiduna au kipando wa Sayyiduna Zaid ibn Thabit, akamletea mpaka kwa Zaid. Sayyiduna Zaid akamwambia, la taf'al bi hakadha ya bna ammi rasulillah, ewe kijana wa ammi wa Mtume Muhammad, usinifanyie haya mambo, mbona uniletea kipando changu mimi nipande? Jibu alolitoa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas akamwambia, hakadha umirna an naf'ala biulamaina, hivi ndivyo tulivyoamrishwa tuwaheshimu wanazuoni wetu, mashekhe zetu. Sayyiduna Zaid ibn Thabit na yeye akamwambia, nipe mkono wako ni ubusu. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas akatoa mkono wake, ikawa Zaid ibn Thabit akabusu mkono wa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, kisha akamwambia, hakadha umirna an naf'ala bi ahli baiti rasulillah, hivi ndivyo tulivyoamrishwa tuwafanyie ahli baiti wa Mtume Muhammad. Utaona hishma imetoka kwa upande zote mbili, kwa Zaid ibn Thabit na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, kwa kuonyesha ndugu zangu, sisi hasa talabatul ilmi, ilmu ni hishma, ilmu ni adabu. Wewe soma tarikhi ya watu wakubwa wote, ikiwa ni aimatul madhahib. Al-Imam A'dham Abu Hanifa alikuwa na adabu vipi na shekhe lake akiitwa Hammad ibn Abi Sulaiman. Sayyiduna huyu al-Imam A'dham Abu Hanifa anasema, sijawahi kunyosha mguu hata nikiwa nyumbani kwangu nikaelekeza kwa nyumba ya shekhe langu Hammad ibn Abi Sulaiman. Na anasema kati ya nyumba ya shekhe langu Hammad ibn Abi Sulaiman, anasema kuna njia saba, barabara saba. Niambie ni adabu kiasi gani? Al-Imam Malik ibn Anas anasema kanat ummi tuammimuni, mamangu alikuwa akinivisha kilemba kisha akiniambia idhhab ila rabi'ata ar-ra'i wa khudh min adabihi qabla ilmi. Asema nenda kwa Rabi'atu Rai ambao ndo shekhe wa al-Imamu Malik, nenda kwa Rabi'atu Rai uchukue adabu yake kabla hujachukua ilmu. Na sisi wanafunzi wa kileo twataka ilmu pasina adabu. Al-Imam Ash-Shafi'i Anasema nikiwa mbele ya shekhe langu ambayo shekhe lake ni Alimamu Malik ibn Anas, anasema ninapofungua hizi safha magombo hizi makaratasi, sijafungua hata siku moja kwa sauti ili shekhe langu akasikia. Nafungua kwa adabu ili shekhe asisikie. Arabiu ibn Sulaiman ambao ni mwanafunzi wa Alimamu Shafi anasema lam astati an ashraba almaa washafiiyu yanzuru ilayya, sijawahi kunywa maji hata siku moja na Shafi waniangalia. Maji tu sisi wacha kunywa maji tutapiga matonge haswa mbele ya mashekhe zetu, utafikiri ni saizi ya bloki shekhe, na hatuna habari kabisa. Adabu iko wapi katika ilmu? Leo jambo ambalo nataka kuashiria, na hili jambo hili shekhe letu Sayyidi wa Murabbi Al-Ustadh Ismail alikuwa akituhadharisha sana. Sisi tunapotoka hapa sehemu za nyumbani tukaenda madrasa za boarding, tukirudi wale mashekhe waliotufundisha alifu hawafai tena. Hii ndio ikhtibar na hii ndio mtihani mkubwa tulionao. Ule shekhe aliyokuambia alif b t haifai tena kwa sababu wewe umejua fa'il na maf'ul na khabar na mubtada. Huyu hata na hao hazipati bana. Ndio ulama wanakuambia hii ilmu ni harufu ngapi ndugu zangu? Ni tatu: al-ainu wal-lamu wal-mimu. Wanasema mtu anapokuja madrasa bila shaka ataanza na harufu ya kwanza. Harufu ya kwanza ni gani? Al-ainu. Yeye atakuwa ni atshanun au atishun, mwenye kiu. Utamwona mwanafunzi akija madrasa, mashallah, atakuzihifadhi kila kitu, bidii, lakini kila akienda zile bidii hushuka. Kisha atatoka kwenye ain ataingia kwenye lam. Manake nini? Lawamun, siku zote atalaumu yeye. Kwa nini? Ashaanza kujua fa'il, ashaanza kujua maf'ulu, ashaanza kujua khabarul mubtada. Nini atalaumu sasa? Kila anaokosea yule hafai bana, hata habari hapati yule. Hii ndio ikhtibara ambayo wengi katika sisi talabatul ilmi ndugu zangu tuko nayo. Hata yasemekana kuna mwanafunzi mmoja siku moja alimsikia shekhe fulani yuko sehemu fulani, ilmu yake mashallah, hadhara zake watu wanahudhuria maelfu ya watu. Akasema wacha niende nijaribu ni shekhe gani huyo ambao kwamba nasikia sifa zake. Kumbe ule shekhe ni wali mkubwa. Yule mwanafunzi alipofika akaona hadhara imejaa, basi shekhe akajua yule hakuja kwa nia mzuri, amekuja kujaribu. Akasema yadhunnu nnasu bi khairan wa inni la sharru nnasu illam ta'fu anni. Akasema shekhe gani? Wa inni la sharru nnasu mudhafun ilayhi utia dhumma. Akasema huyu shekhe hafai, wacha niondoke. Akaondoka, akakaa, akasikia tena sifa za yule shekhe. Basi akasema labda amerekebisha, wacha nirudi kwa yule shekhe. Akaamua kurudi. Aliporudi yule shekhe akausoma huu ubeiti nini? Yadhunnu nnasu bi khairan wa inni la sharru nnasi illam ta'fu anni. Akarekebisha akasema alhamdulillah, sasa amerekebisha, wacha nikae nisome. Shekhe akasema ajaban wa minan nasi man yudhhibuhu dhammun wa yurji'uhu kasrun. Asema katika watu kuna watu wana ajabu, kuna wengine wanaondoshwa na dhumma wakaregeshwa na nini? Na kasiri. Yani kilichomkosesha mara ya kwanza kusoma nini? Dhumma, shekhe. Na hii ndo hali ambayo kwamba sisi wanafunzi tuko nayo. Tena ajabu sana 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 ndugu zangu. Leo mathalan pia vile vile utaweza kumwona mwanafunzi amesoma madrasa fulani miaka 8, miaka 9, ameenda Yaman aswaraha raha, ameenda Misri, basi akirudi aho mashekhe zake ni wale ambao kwamba hao waliobaki huko hawafai tena. Wewe umeenda kule shekhe alofanya mpaka ukamfahamu Al-Habib Omar ni nani? Ni huyu shekhe wa hapa, shekhe yule uliopiga kwake miaka 8. Ingekuwa si huyo, wewe ungefahamu chochote. Leo tujalie tumtoe mwanafunzi yoyote ataka kusoma leo hapa, sisi tu hatuelewi maneno ya Al-Habib Omar ya tasawuf na nini, utaelewa wewe? Sasa hii ndio hatari ambayo kwamba sisi wanafunzi leo tuko nayo.
Utaona mtu mimi shekhe langu fulani, hawezi tena kumtaja yule shekhe ambaye kwamba akisoma labda naye anasema wa inni la sharru nnasu, hasemi wa inni la sharru nnas, sio? Hii ndo hatari ambayo tuko nayo, lakini inshallah naomba turekebishe. Shekhe lako ni shekhe lako, hata yule waalifu kwanza amekufundisha Suratul Fatiha, kila ukiswali wewe wapata thawabu. Tena kuwa na adabu na heshima sana sana sana. Shekhe lako aweza kukutoa kwenye Uislamu. Shekhe ukicheza aweza kukutoa kwenye Uislamu. Nakumbuka hapa hapa maneno Alimamu Rahil, yasemekana kuna mwanafunzi alikuja pale kwake, alikwenda akasoma, na yeye ni muallafatul qulub. Anaambiwa alifu nasba a, yeye asema alifu ispana a. Shekhe, alifu nasba a, alifu ispana a, alifu nasba a, alifu ispana a. Alimamu Rahil akamwambia shekhe, hapa sisi hatuko gereji, tuko madrasa. Madrasa ndo kuna nini? Kuna spana eh? Lakini madrasa huku gereji ndo kuna nini? Kuna spana. Hapa madrasa ni alifu nasba a, kuna alifu nasba ispana a. Sasa wewe luko huwezi kutamka. Alokufundisha makhariji kwa leo ni khatibu, ni mzuri mpaka watu wa kuelewa, ni shekhe lako, tena yule wa alifu. Kwa sababu unapokwenda madrasa zozote yoyote ya boarding, wewe ulikuwa wajua kusoma Qur'ani, wajua makharijul hurufi. Nani alokufundisha? Ni huyu ambao kwamba leo hata habari labda hazipati. Tuweni na adabu na mashekhe zetu. Na mtu akiwa amefika daraja ya pili kama nilivyosema ya lamu, ye kazi yake ni kulaumu. Hao mawahabi unaosikia kazi yao, kwa sababu wako kwenye lawama, wako kwenye lamu kila kitu. Na ulama wanasema man qalla ilmu kathura inkaru, yoyote ambayo elimu yake nchache basi yuapinga tu, yuapinga yuapinga. Na hakuna mtu ambaye kwamba ni hatari anaona mimi nimewazidi wote, mimi ndo mashallah nimefika katika darajatun nubuwa, hata sio darajatul ilmi, amefika kwenye darajatul nubuwa akina Musailamatul Kadhabi na wengineo. Wallahu minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saa.